Asifiwe. Waheshimiwa meza kuu, waheshimiwa mababa askofu na wajumbe wa halmashauri kuu ya CCT, nachukua nafasi hii kwa ufupi kumshukuru Mungu aliyetuwezesha kufika salama hapa Morogoro, lakini vile vile kushukuru uongozi kwa kunipa wajibu wa kuongoza somo la Biblia kutoka Isaya sura ya 32 mstari wa 17, nalo linasema, na kazi ya haki itakuwa amani, na mazao ya haki yatakuwa ni utulivu na matumaini daima. Tushukuru. Mtakatifu Bwana wa majeshi, sisi ni wa kukushukuru daima, na leo tunakushukuru kwa jinsi ulivyotuamsha tukiwa wenye nguvu na afya, na umetufikisha kwenye eneo hili la mkutano. Tutangulie tunapotafakari neno hili, litubariki, tukuzalie matunda mema yatakayoleta faida kwa taifa, kwa kanisa na zaidi kwetu binafsi. Jina lako lihimidiwe sasa na hata milele. Amen. Wapendwa, somo hili linatuhusu sana sana. Somo hili linatuhusu kwa sababu kila mmoja wetu aliyeko hapa anahitaji kutendewa haki. Tangu tunapozaliwa mpaka tunapoaga dunia, ni watu tunaohitaji kutendewa haki. Hata mtoto anapozaliwa anahitaji kunyonya titi la mama. Nimeangalia na picha za wanyama, nao wakizaliwa hivi tu unaona wanahangaika kwenda kupata cha kuwawezesha kuishi, chakula kama haki na mahitaji mengine kama haki. Kwa hiyo unahitaji haki, utendewe haki. Wanaokuzunguka wakutendee haki, unaowaongoza nao wakutendee haki, kanisa unaloliongoza nalo likutendee haki, familia ikutendee haki. Lakini wakati huo huo unatazamiwa na wewe uwatendee haki wengine, hao hao waliokuzunguka, iwe kwenye familia, maeneo ya kazi, kwenye kanisa, kwenye taifa. Unahitaji utendewe haki. Kwa hiyo mwanadamu unaweza ukamhurumia kama ambavyo ungehurumia dunia, kwa sababu dunia ina mizunguko miwili. Inapojizunguka yenyewe hivi inaunda usiku na mchana, hapo hapo inazunguka jua kuunda majira mbalimbali. Vivyo hivyo hata wewe Mkristo mwenzangu unahitaji kutendea wengine haki na unahitaji kutendewa haki wakati huo huo, maana haki italeta amani, italeta utulivu na matumaini yasiyokoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Bila hivyo yatatokea yaliyotokea kwenye familia moja nchini Kenya, yalitisha, kwa sababu baba na mama walikuwa hawatendeani haki. Matokeo yake baba akatoroka familia, maana haki haipo, amani haipo, utulivu haupo, matumaini hayapo. Baba wa familia akatoroka akaenda Nairobi. Familia ikahangaika, inahangaika kumtafuta baba, hawajui ameenda wapi. Walikuwa hawampendi mwanzoni, lakini sasa amekuwa na thamani. Lakini usije ukajaribisha kupotea ili uone thamani yake. Sasa huyu ametorokea Kenya. Baada ya miezi 6 redio inatangaza, akaona ni afadhali, hasira zimeisha, akasema afadhali ni rudi nyumbani. Akampigia simu mkewe, lakini kabla ya hapo familia ilipomtafuta akakosekana, watu wakasema kuna ajali imetokea kwenye hospitali fulani, sasa inawezekana amepata ajali, nenda mkakague. Walipofika kule mwili hautambuliki vizuri, lakini wakahisi ni huyo. Kwa hiyo wakampeleka, kumbe sio yeye, wakampeleka kumzika. Kama hakuna haki, hakuna amani, hakuna utulivu, hakuna matumaini. Sasa visa vimeanza, huyu ametoroka, kingine kinakuja sasa. Cha pili ni hiki, wanazika asiyemhusika. Baadaye huyu baada ya miezi 6 anapiga simu anasema, jamani, nataka kurudi nyumbani, mke wangu upo? Mke akasema Tuliisha kuzika, lakini njoo, ila tuna gharama za msiba, unadaiwa kulipa fedha za msiba wako. Fikiria, unadaiwa kulipa fedha za msiba wako. Huyu akasema mbona mimi sijafa, lakini tena niingie gharama tena? Mbona ni kama mnaniambia nisirudi? Wakasema urudi utusaidie kulipa gharama za msiba wako. Changamoto ya kukosekana kwa haki, changamoto ya kukosekana kwa amani, changamoto ya kukosekana kwa utulivu. Kwa hiyo haki inatuhusu, inakuhusu, inanihusu, inatuhusu. Si binafsi tu, hata taasisi. Taasisi unayoiongoza, je, inatimiza haki za watu wengine? Inatimiza haki za taasisi nyingine? Jana kwenye kujisajili hapa ndipo na mimi nikaona kumbe kuna haki nyingine za CCT hatuzitimizi vizuri. Taasisi yangu kwa mfano, kuna deni la mwaka mmoja na nini, na mimi ndiye niko hapa naongea habari za haki za taasisi. Unaona? Kwa hiyo haki inatuhusu kama binafsi, kama taasisi, kwenye kuwatendea wengine na kwenye sisi kutendewa. Lakini tunapoangalia haki, inabidi tujue kwamba haki inahusu kuwatendea wengine wanayoyastahili. Haki ni kuwatendea wengine wanayoyastahili, lakini vile vile sisi kutendewa tunayostahili. Lakini haki haileti furaha ya moja kwa moja, maana inaweza ikatokeza mambo mawili. Haki inapotendeka, unaweza ukatendewa zuri unalostahili au ukatendewa baya unalostahili. Zuri unalostahili ni kwa kuwa umefanya vizuri, lakini baya unalostahili ni kwa kuwa umefanya vibaya. Kwa hiyo haki ni tofauti na neema. Maana neema unatendewa zuri usilostahili, lakini kwenye haki unatendewa zuri unalostahili. Na haki ni tofauti na ukatili, kwa sababu katika ukatili unatendewa baya usilostahili, lakini katika haki unatendewa baya unalostahili. Wanasema huyu wamuue kwa kuwa aliua, umetendewa baya ulilostahili. Lakini wakikuua wakati huna hatia, hapo umefanyiwa ukatili, umetendewa baya usilostahili. Kwa hiyo haki ni jambo tutakaloishi nalo, ambalo tunalo hata kwenye umilele. Maana Biblia inasema ulioyafanyia hawa ulinifanyia mimi, ingia katika uzima au ingia katika moto. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunaishi nalo mpaka kwenye umilele. Haki ina mzizi unayoelekeana kufanana na hakimu. Haki, hakimu. Kwa hiyo hakimu anatazamiwa atende haki, maamuzi yake yawe ya haki. Lakini vile vile mzizi wake unahusiana na hukumu, mchakato mzima wa kutenda haki, hukumu, haki, hakimu. Haya, tena mchakato wa